Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana kile kikosi cha mnyama Simba, Simba Sports Club kitakachoanza katika mchezo siku hii ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prison kutoka pale jijini Mbeya. Simba Sports anakwenda katika mchezo huu akiwa na machungu ya kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Fountain Gate kule Manyara, huku stori kubwa ikiwa ni Ladack Chasambi, Ladack Chasambi. Siku hii ya leo tunaenda tukaone, je, Ladack Chasambi atakwenda kuanza katika mchezo? Tutakwenda kuangalia pia mfumo ambao kocha Fadlu Davids atautumia katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison, bila kusahau tutakwenda kuangalia ubora na mbio za ubingwa ambazo Simba anaendelea kuzipigania, na kwenye mbio za ubingwa endapo Simba atashinda siku hii ya leo, basi atarejea tena katika kilele cha ligi kuu Tanzania bara akiwa na alama zake 47, huku Yanga nafasi ya pili atakuwa na alama 46. Kwa hiyo mchezo wa leo ni wa kufa au kupona Simba kupata alama tatu muhimu, huku kikosi ambacho kimekuwa kikitumika na kocha Fadlu Davids katika michezo kadha wa kadha, yani first 11 ya kocha Fadlu Davids katika michezo yake yote ya hivi karibuni, golini kama kawaida ni Pin Pin Kamara, lakini pia magolikipa wa akiba yupo Hussein Abel pamoja na Ally Salim Katolo, lakini mabeki wa kati ni Chefondo Malone pamoja na Abdulrazaki Hamza, lakini hapo pia yupo Chamu Karabu pamoja na Kazi Hussein Kazi, lakini pia mabeki wa pembeni yupo Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Salum Kapombe. Hao ndio watakaoanza katika mchezo siku hii ya leo. Lakini katika mfumo wa Fadlu Davids wa 4-2-3-1, wale wawili viungo ambao wanawategemea katika kukaba na kupandisha timu kushambulia, Yusufu Kagoma Iron Man huyu ataendelea kuwepo katika eneo hilo pamoja na Fabrice Luamba Ngoma katika eneo la kiungo hicho. Lakini pia katika ule utatu mtakatifu wa mfumo wa 4-2-3-1 atakuwepo Elie Mpanzu, ataendelea kula mbavu moja, lakini mbavu nyingine italiwa na Ladack Chasambi licha ya kuwa alijifunga katika mchezo uliopita, lakini hiyo haimfanyi asianze katika mchezo siku hii ya leo. Huku namba 10 kama kawaida ataendelea kusalia Jean Charles Ahoua katika eneo hilo la namba 10, na mshambuliaji wa mwisho kama kawaida ni Cristiano Leonel Ateba ambaye mpaka sasa ana goli zake 8, yupo nafasi ya pili katika mbio za ufungaji bora ligi kuu Tanzania bara. Bana, hicho ndicho kikosi ambacho kitaanza katika mchezo siku hii ya leo, Simba dhidi ya Tanzania Prison. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, umekionaje na unafikiria nini juu ya mchezo huu?